Ebana, katika ulingo wa michezo na burudani leo tuangazia kauli ya Haji Manara kuhusu Simba. Mashabiki wa Yanga wamwita mnafiki Manara anarudi Simba. Haya, huyu ni alikuwa msemaji wa Simba Sports Club, lakini pia baadaye tulimuona katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara. Yameibua mjadala mkubwa tena baada ya kutoa kauli ambayo iliwafanya mashabiki wengi kuanza kuhoji uwezekano wa kurejea kwake ndani ya klabu ya Simba. Katika mahojiano yaliyosambaa kwa kasi mitandaoni, Manara aliulizwa moja kwa moja kuhusu taarifa ambazo zinadai kuwa siku za hivi karibuni amekuwa akimsifia zaidi mwenyekiti wa bodi ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji, tofauti na ilivyokuwa zamani. Akijibu swali hilo, Manara hakukataa moja kwa moja madai hayo, bali alisema kuwa hana tatizo la kumsifia mtu ambaye anafanya vizuri bila kujali yupo upande gani wa mpira. Na namnukuu anasema, ni kweli sababu Mo anafanya vitu vingi vikubwa kwa sasa. Mtu akifanya vyema msifie, kwani kuna ubaya? Aliweza kunukuliwa Haji Sunday Manara akizungumza. Kauli hiyo imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakitafsiri kuwa huenda mlango wa Manara kurejea Simba bado upo wazi. Wengine wanaona kauli hiyo kama ishara ya kuanza kurekebisha uhusiano wake na viongozi wa Msimbazi baada ya miaka ya mvutano na ushindani mkali wa kimaneno. Katika maelezo yake, Manara pia alizungumzia tabia ya mashabiki wengi wa Tanzania kushindwa kukubali mtu kusifia upande tofauti na ule ambao anaonekana kuunga mkono. Na katika nukuu ya pili anasema, Tanzania watu wanataka ukiwa upande mwingine usiseme mema ya upande mwingine. Mimi hayo mambo siwezi. Alisema huku akiongeza kuwa Simba si timu mbaya kama baadhi ya watu wanavyotaka ionekane. Kauli hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti kutoka kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahishwa na maneno ya Manara wakisema bado ana nafasi kubwa sana ndani ya mioyo yao kutokana na mchango wake mkubwa wakati akitumikia klabu hiyo. Lakini kwa upande mwingine, baadhi ya mashabiki wa Yanga wameonyesha kutofurahishwa na ukaribu wake wa kwa sasa na Simba na Mo Dewji, huku wengine wakidai kuwa Manara ana haki ya kutoa maoni yake bila kuwekewa mipaka ya upande wa ushabiki. Mohamed Dewji ameendelea kupongezwa kiukweli na wadau wengi wa soka kutokana na uwekezaji wake mkubwa sana ndani ya Simba, jambo ambalo hata wapinzani wa klabu hiyo wamekuwa wakilikubali hadharani. Kwa miaka hivi karibuni, Haji Sunday Manara amebaki kuwa mmoja ya watu wenye ushawishi mkubwa sana kwenye soka la Tanzania kutokana na uwezo wake wa kuvuta attention ya mashabiki kupitia kauli zake za moja kwa moja pia na zenye kuibua mijadala. Lakini kwa sasa baada ya kauli yake ya hivi karibuni, mjadala mkubwa umeendelea kuhusu hatima yake na kama kweli siku moja anaweza kurejea ndani ya wekundu wa Msimbazi au kauli zake ni sehemu tu za kuonyesha kuthamini mazuri ambayo yanafanywa na klabu hiyo bila kujali tofauti za kimashabiki. Atarejea ama anasapoti tu kama ambavyo yeye anaona. Tuko tunaangazia kwa upande wa hili na tuendelee kukuhabarisha mtazamaji wa Bio Media wakati mwingine.